Kwa miaka mingi hapa nchini, ushirika umekuwa ukitumika kama nyenzo ya kuwakomboa wakulima, waweka akiba za kifedha na wazalishaji wengine katika kuondoa umaskini na kustawisha maisha yao. Mfumo wa ushirika ulishamiri zaidi kipindi cha miaka ya 60 kuja 70, 70 kuja 80, ambapo kasi ya kupambana na adui umaskini nchini ilikuwa kubwa sana. Faida hizi zitokanazo na ushirika zilipelekea ushirika kuwa na thamani sana katika jamii na kuwavutia wakulima na wananchi wengi kujiunga na vyama vya ushirika katika sekta mbalimbali za maendeleo. Hapa katikati kidogo kulikuwa na kusuasua, jambo lililopelekea pia kupunguza imani na ushiriki wa wananchi katika mfumo huu wa ushirika. Niishukuru serikali kwa maelekezo na miongozo yake kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini juu ya kuboresha sekta hii muhimu. Na kwa kweli sote ni mashuhuda kwa namna ambavyo tume hii imekuwa ikifanya kazi nzuri katika kuimarisha ushirika nchini. Nipongeze Dr. Ndiege na wana management ya ushirika yote. Mnafanya kazi nzuri sana. Mmefanya kazi nzuri sana. Na ndio maana tunao ushirika unaanza kupata kasi. Lakini wapongeze warajisi walioko mikoani. Nimeona wapo wengi na karibu wamehudhuria wote. Wanafanya kazi nzuri huko waliko, lakini na imani kabisa kwa ushirikiano pamoja tunaweza kufika mbali zaidi. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa maendeleo ya ushirika kwa kazi kubwa mnayoifanya. Maendeleo ya ushirika hayaletwi na mtu mmoja au taasisi moja, bali ni muunganiko wa wadau wengi kama tulivyo hapa leo. Pamoja na kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika, tume inaona bado kunahitajika kuboresha uendeshaji wa mfumo wa ushirika pamoja na kutoa elimu ya dhana ya ushirika ili kuongeza kasi ya ushiriki wa Tanzania walio wengi kwenye mfumo wa ushirika. Ni ukweli usiopingika kuwa unapozungumza ushirika, watu wengi wamekuwa na fikra ya kuwa ushirika unahusiana na sekta ya kilimo zaidi. La hasha, ushirika inahusisha sekta zote maendeleo, ikiwemo fedha, uvuvi, madini, viwanda, afya, uzalishaji na kadhalika. Hivyo basi, bodi mpya ya kamisheni ya Tume ya Ushirika wa Maendeleo TCDC ambayo ilizinduliwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe tarehe 24 mwezi wa 10 2022 jijini Dodoma, baada ya kuanza kutekeleza majukumu yake, imedhamiria kufanya ushirika kuwa wa kibiashara na wenye manufaa makubwa kwa wanaushirika na jamii kwa ujumla. Pamoja na mambo mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika, wengi wamekuwa wakisema ushirika, ukiongea ushirika utasikia wanaongelea zaidi vyama vya ushirika vya mazao, lakini ushirika ni mpana zaidi hapo. Nilikuwa naongea na mrajisi kwa takwimu zilizopo. Ushirika ukitaka kugawa kwenye percentage, mrajisi amesema vizuri kabisa, 46% ya vyama vya ushirika vimejikita katika mazao kwa upande wa kilimo. 12% ni makundi mengine. Kitakwimu, unapoongea mafanikio ya aina yote ile, lazima iwe ni moja kujumlisha moja. Unasema nimepiga hatua, niko mbili. Huwezi kuwa na mafanikio yanayosema tatu kutoa moja na mafanikio, kwa sababu ulikuwa na tatu, sasa una mbili, alafu kaa ukajivunia sana kama una mafanikio. Tume yetu kwa kushirikiana na mrajisi na watendaji wote haina malengo ya kufuta na kusajili. Hiyo ni kazi nyepesi sana kama alivyosema mwenyekiti wetu. Maana tumekuwa tunasikia vyama kadhaa vimefutwa, alafu nasikia vyama kidogo vimesajiliwa, na vyama kadhaa vipo lakini ni dormant. Hatuwezi kuwa na ushirika wenye vyama vilivyosajiliwa alafu ni dormant.
Na tuna viongozi wapo kwenye vyama hivyo wameaminiwa na wanajisikia raha kuwa na chama kilicho dormant. Kwa hiyo mwitikio wa leo umeweta viongozi ili tujadiliane kwa nafasi zenu mlizonazo ni jinsi gani tutatoka kwenye moja tukaenda mbili, mbili tukaenda tatu. Na tume hii kazi yake kubwa, pamoja na kuzingatia sheria, itakuwa na kazi kubwa sana ya kufacilitate mazingira. Itafanya kazi kubwa ya kufacilitate mazingira ya ushirika ili ukue zaidi. Kwa ni matarajio yangu kwamba tukitaka kupima kigezo cha mafanikio, tungekuwa tunaongelea mrajisi wa mkoa, unatakiwa ujipime kwamba una ushirika members wangapi umewasajili na umeongeza wangapi. Ukija na sifa kwamba kuna kadhaa nimefuta na vingine ni dormant hujaongeza, hutaki kuongea kama mafanikio. Kwa ni imani mkutano wetu wa leo utakuwa na mambo mengi ya kuchambua. Mkutano huu wa leo, kama alivyozungumza mrajisi wa vyama vya ushirika, lengo kubwa ni wadau wa ushirika kujadili maendeleo ya ushirika na kuweka mkakati wa kuimarisha sekta ya ushirika hapa nchini. Tumeona tuanze na mkutano huu ili sisi kama wadau wa ushirika tujadiliane pamoja na tuweke mikakati ya kwenda mbele pamoja.
Huu mkutano sio wa kufufua ushirika, ni kuangalia maendeleo ya ushirika na kuweka mikakati ya kwenda na spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni mkutano wa kipekee sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wanaushirika wanafanya kazi kubwa sana, na nichukue nafasi hii kusema mambo mawili au matatu. Moja, kwa mwaka huu tumeona vyama vikubwa au vyama vikifanya shughuli zile za kiushirika za kimsingi kuanzia mwaka jana na mwaka huu. Natoa mfano wa vyama vya MAMCU na TANECU. Tumeona wakitoa huduma kwa jamii. Hii ni misingi ya ushirika. Natoa kama mfano. Najua kuna vyama vingi vinafanya. Ukienda TANECU, ukienda Lulu SACCOS kule na wapi, wote wanafanya. Lakini lengo la mkutano huu ni kuonyesha kwamba tunahitaji ile misingi ya ushirika iweze sasa kuonekana. Kwa hiyo hii inayotoa ni mifano tu, lakini ile misingi ya ushirika iweze kuonekana. Kwa hiyo tunachotegemea kwamba baada ya mkutano huu mapendekezo na mikakati ambayo tutakubaliana itaenda kubadilisha spidi na nia yetu kwenye yale ambayo ni misingi ya ushirika. Nasema hivi kwa sababu mfano mwingine ni kwamba mwaka huu tumekuwa tayari tumeshakuwa na jukwaa la ushirika kwenye mkoa wa Pwani. Lengo la jukwaa la mkoa wa Pwani ulikuwa ni kujadili na kukubaliana namna ya kwenda na ushirika ndani ya mkoa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ndicho ambacho sasa wewe unatoa direction kwa ujumla wake. Na baada ya hapa sasa, manake ni kwamba wote kama wanaushirika tunatakiwa tuchukue mawazo haya tuyapeleke kwenye majukwaa. Namaanisha nini? Nategemea warajisi wasaidizi na viongozi wa vyama vya ushirika kwenye mikoa, haya ambayo tutajadili hapa chini ya mwenyekiti wetu na makamisheni, manake tunaenda sasa kuyapeleka kwenye levo ya mikoa na kwenye levo ya chini ya wilaya na kuhakikisha kwamba ushirika unabadilika kuanzia chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mkutano huu ni kuweka mikakati na kuweka makubaliano na kila mmoja kuona kwamba anaenda kutekeleza kipi, na baada ya hapa tutaweka utaratibu wa kupokea taarifa ya namna utekelezaji unavyofanyika kwa kila mmoja wetu ambaye atakuwa amehusika kwenye mpango ambao tutakuwa tumeweka hapa. Tayari kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika na tunaamini kwamba kwenye kikao hiki Tutaendelea kukubaliana namna ya kutekeleza. Pale ambako kuna changamoto tutaweka utaratibu mzuri. Kwa mfano, tayari Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaendelea na utaratibu wa kusajili wakulima na wanaushirika wa aina tofauti tofauti kupitia vyama vya ushirika. Na zoezi hili limeshafanyika kwenye mikoa yote, kwa maana kwamba kufanya hatua ya awali. Kinachobaki sasa, kila mdau aweze sasa kushiriki kuhakikisha kwamba ule usajili unakamilika. Kwa hiyo tutakapokuwa hapa katika mambo yote ambayo tutajadili, pia tukubaliane kwamba yale ambayo tumeshaanza ambayo labda ni mazuri na yanahitaji push, tunaendaje? Kama kuna maeneo ya kurekebisha, ya kuboresha, basi tuweke mkakati mzuri zaidi. Lakini lingine, tumetoa miongozo. Miongozo ile ni mingi sana, miongozo 15 ambayo tunaamini kwamba miongozo hii ikifanyiwa kazi ndani ya muda kama ambavyo imetolewa, manake tutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye ushirika. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni namna gani sasa ile miongozo iweze kuwafikia wadau wote na kila mdau aweze kutekeleza kwa mujibu wa ule mwongozo ulivyo, kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, manake ni kwamba maelekezo au tuseme discussion itakayokuwepo hapa itakuwa pia inatuelekeza namna gani ambayo yale ambayo tayari tumeanza kuyatekeleza tutaweza kuyatekeleza kwa wakati na kwa muda ambao unahitajika. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba yale ambayo yatakuwa yanazungumzwa hapa ni mawazo ya kwetu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mawazo yetu kwa sababu kabla ya kuja kwenye kikao hiki ulitupa kazi pia ya kutafuta mawazo ya wanaushirika. Na niwashukuru sana viongozi wa TFC wakiongozwa na mwenyekiti wangu Mzee Gishuli pamoja na mtendaji Alex, kwamba waliwasiliana kupitia mitandao yao ya vyama vya ushirika na tukapata maoni mengi sana ya wanaushirika. Na timu ile iliyokuwa inaandaa ilikaa chini na kuangalia yale mawazo yote tunawekaje. Of course yalikuwa mengi kiasi kwamba kama tukiyaweka hapa moja moja, manake ni kwamba tunahitaji kama wiki moja hivi ili tuweze kuyakamilisha. Lakini tuliangalia kwamba tunaweza tukaya group kwenye maeneo ambayo yanaweza yakaongelewa kwa pamoja. Kwa mfano kuna ambao kwa mfano kulikuwa na hoja ya kwa mfano ya jineri ya Manonga na changamoto zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema hii iko kwenye eneo la mali za ushirika. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajadili, basi mle ndani vyama vingi, kwa sababu inawezekana Manonga ameleta lakini hajaleta Simku, hajaleta wale wa Mara wale na wengine. Kwa hiyo tukiongea kwa pamoja italeta majibu makubwa zaidi kuliko tukiongea kwa kila chama kimoja. Lakini wengi waliongelea, walileta pia hoja ya baadhi ya mazao kutouzwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na hili limekuwa ni changamoto kwa wanaushirika. Kwenye kikao cha TFC kilichopita waliongea na kwa kweli waliweka maazimio kwamba sasa tunahitaji mazao yanayolimwa na wanaushirika yaingie kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani.
Nakutana leo kwa mara ya tatu na mwenyekiti wetu wa kamisheni. Mara ya kwanza nilikutana naye pale ofisini kwake, ofisi ya ukurugenzi mkuu wa CRDB. Kama kauli mbiu yake ushirika ni biashara, tulienda kwa ajili ya biashara, lakini biashara yetu ilichukua muda mchache sana. Mazungumzo mengi yalikuwa juu ya ushirika, lakini mwisho kabisa aliniambia, mwenyekiti, hapa duniani nilishapokea changamoto nyingi sana, sasa nilishachoka. Saa hizi ninapenda zaidi kupokea suluhisho, na huko kwenye ushirika ninahitaji muje na suluhisho zaidi. Changamoto zote tunazifahamu. Sasa kwa maelezo hayo ndio maana nilipata ugumu sana wa kutayarisha neno, Mwenyekiti na ndugu wanaushirika, nafikiri neno la msingi kwa leo liwe moja tu. Kikao hiki na majadiliano haya yawe ndiyo benchmark ya kuhakikisha sasa ushirika unarudi katika kiwango chake tulichokuwa tumekifikia. Na kwa kweli mwenyekiti, toka tulipozungumza na wewe na hii mipango ambayo ninaiona na jinsi mlivyoanza kuanzia kwenye ile press release pamoja na kikao cha leo, hakika mmejipanga.
Asante.
Lakini nimpongeze pia na mrajisi, kwa sababu unajua unapoteuliwa unaenda kwenye taasisi, kwa kweli wale unaowakuta pale wenyeji ndio walimu wako. Sasa watakachokueleza au utakachokikuta na watakachokuandalia ndiyo itakuwa mota. Sasa kiwango cha mota kukufunga ili uweze kutimiza azima uliyoikusudia pia inategemea na ubora wa walimu uliowakuta pale. Kwa hiyo na mrajisi, na kupongeze na timu yako kwamba mmewapokea makamishina wetu na kwa kweli mmewapa courage ya kufanya mipango madhubuti kama haya maandalizi tunayoyaona. Na wewe tunakupongeza sana.